Baba, baba, baba. Baba.
Wewe unataka nini? Nini sasa? Unataka nini?
Mbona unanifokea?
Unajua mtoto wewe, nitakuchukua nikutundike kwenye feni pale nikuulie pale pale.
Watakufunga jela.
Huna cha kuniambia naona umeamua kunisumbua. Toka.
Ninacho.
Wewe huna cha kuniambia, nenda ndani bwana, nitakupiga.
Ninacho na sikwambii.
Sawa, sitaki kujua kwanza, toka.
Nikiwa naongea na simu, anasema nakupenda.
Anaongea na nani?
Sijui. Nasikia nakupenda.
Mke wangu ndo anasema hivyo.
Eh?
Mke wangu ndo anaongea hivyo.
Ndio, kwani uongo?
Hey, dada samahani. Habari yako? Nikusaidie nini?
Huna cha kunisaidia. Kanitie bwana wako ndani.
Unasema shida yako ama utoke?
Nimekwambia hauna cha kunisaidia, kanitie Robi ndani.
Robi hayupo. Umeshanisikia? Hayupo.
Hayupo eh?
Mama, joto bwana.
Hebu litoege bwana we. Toa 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 toa. Kitu gani? Sasa mwanangu sikia. Hapa kwa babako, nenda mwanangu. Mama, jimwae mwae huko mama, luka sambasoti, luka mabeki yote unajua hayo mwanangu, fanya vyovyote kwa babako huko. Akija huyo mpuzi mwenzio, sijui nani, sio shangazi yake, sijui mjomba wake, sijui kutoka wapi, sijui mchumba wake, sitaki kujua. Anavyojua kwa watu mimba, ajue kulewa na watoto.
Dada samahani. Unamsha nini unavyosema babake?
Namaanisha nini? Utanielewa tu kabla sijasahau. Chuma hicho pambane nacho.
We dada.
Hii nyumba ya baba ni nzuri.
Unafanya nini? Acha kuchezea hapo.
Hiyo ni nini?
Hiyo ni deki.
Haya ni maziwa.
Sio maziwa. Hiyo ni mshumaa. Rudisha pale.
Ninywe?
Sio maziwa. Weka pale. Una njaa?
Ndio, niko na njaa.
Haya, weka pale. Haya, njoo kae pale nikakutengenezea chakula, sawa?
Haya.
Haya, pita pale. Haya, naomba hiyo nguo. Subiri hapa nakuletea chakula, sawa? Usitoke. Nakuwekea chakula, sawa? Haya, sogea hapa.
Ukimaliza kula, niko pale chumbani. Utakuja kunigongea, sawa? Haya.
Asante mama, nimekupenda.
Sawa, kula.
Haya. Chakula kitamu, mama angenileta mapema.
Shoga yangu umerudi
Toka kumpeleka uchezi wangu mimi.
na ulivyochoka.
Usiseme nimechoka. Nimempeleka kwa babake mimi nipumzike.
Ila unajua ulichofanya sio sawa, mtoto kumwacha kwa babake.
Ushasema babake sio jirani yake, babake mzazi, yani mtu mkojo wake unamaanisha. Yaani mtu kuna babake shida. Haya, endelea akazipate shida za mtoto wake kidogo.
Na hapa palivyopooza tulikuwa tushazoea Aviola Aviola, na kalivyochangamka kale kanaongea.
Na kumepoza kweli. Kama msiba wa shoga. Unajua msiba wa shoga unavyokuwa.
Umeona?
Umsikii mtu analia wala mtu anatokea kule, amna mtu anaenda kumpokea. Ndio kuvyokuwa hapa. Ila nimemiss mwanangu jamani.
Ndio hivyo sasa, kama umeamua si mimi nitafanyaje?
Wewe ndio ushaanza kuniletea ngonjera zako. Nikikaga naye hapa, nikitaka kutoka unaanza mwanao, sijui kufanyeje hapa kaondoka unaanza kuongea. Akiwepo siku umepooza. Bwana hebu sikiza kwanza. Maji hapo ndani huko.
Maji yamekatika, mimi mwenyewe si unaona saa hii ndo naenda kuchota maji kisimani.
Kumekucha. Sasa sikiliza. Mimi nataka nioge hapa, nataka nitoke. Kwa basi kama vipi hapo? Tuta ndoo mbili. Sawa.
Unavyopenda la.
Jamani. Sasa nipenda jamani, si unanisaidia au?
Leta hiyo hela basi mimi nikachote maji.
Wewe unapendela kama kitu gani? Wewe kwangu umekula vingapi?
Ha.
Wewe kwangu umekula vingapi na wewe? Au leo unataka kujishaua hapa?
Wewe ukianza kuongea utomaliza saa hii.
Ah bwana, usitake kunikwaza bwana. Umekula vitu vyangu mpaka vitu vingine unakaa unasema hapa. Ah jamani.
Baby, mbona
Mbona nini? Hivi Lobi, kwa nini unakuwa msiri wa mambo yako? Kuna haja gani ya mimi kuwepo hapa ndani?
sikuelewi? Kuna chochote cha tofauti?
Nataka kujua, si ndio? Unataka kujua? Aviola!
Wanje?
Njoo.
Shikamoo baba.
Unajua baby, sielewi chochote. Sielewi kuhusiana na wewe wala huyu mtoto.
Ni mtoto wako. Ameletwa na mwanamke uliyemtelekeza na mimba huko miaka 3 iliyopita.
What? Ni mwanamke gani alifanya hivi?
Kumbuka. Vuta kumbukumbu zako vizuri. Ni nani ulimtelekeza na mimba na ujauzito ukauacha? Ndio yule alimleta huyo mtoto.
No baby. Mimi sijawahi kutelekeza mtoto wala kutelekeza mwanamke akiwa mjamzito. Huyu itakuwa mwanamke alofanya hivi amefanya kimakosa tu.
Kimakosa. Kimakosa. Na jina na lenyewe kimakosa.
Wewe mtoto, wewe unaitwa nani na mamako anaitwa nani?
Mimi naitwa Aviola na mamangu anaitwa Bonge la Dada.
Bonge la dada.
Kwani wewe mjui?
Unapajua nyumbani kwenu?
Ndio.
Haya. Hapa kuna njia hizi. Tunaenda huku, tunaenda huku, tunanyosha. We mtoto naongea na wewe, tunakunja wapi hapa? Eh?
Huku.
Kwa hiyo ni huku. Ah, twende. Twende basi, changamka, wewe ndio inabidi ukae mbele. Kuchoshana tunajua lote. Mimi nakufuata wewe, wewe ndio utakuwa utangulie mbele. Ah, subiri, ushatokeza barabarani, subiri kwanza. Ah. Tunapita wapi? Unanisumbua tu. Wapi? Tunaenda huku, tunaenda huku.
Mimi sijui.
Wewe si unasema unapajua kwenu huku? Ah, twende. Sasa mbona unakaa chini?
Mimi nimechoka, naomba maji ya kunywa, jua kali.
Sasa umechoka maji ya kunywa nakupa nani? Hebu twende bwana. Twende. Ni huku, ni huku.
Eh?
Ni huku, ni huku.
Ni huku.
Ah, twende basi. Wewe mbona umekaa sasa?
Mimi nimechoka, siendi.
Sasa uende wapi? Si tunaenda kwenu, umesema unapafahamu kwenu au?
Nimechoka, siendi.
Uende wewe, si umeniambia unapafahamu kwenu, tunaenda nyumbani kwenu ama sio wewe? Ah, ni wapi hapa kwenu? Ni huku au ni huku?
Sijui ni huku, sijui ni huku.
Wewe unataka nikupige sasa, unanichanganya sasa. Amka twende.
Wapi?
Si kwenu? Wapi vipi? Si tunaenda kwenu ama ni vipi?
Unapajua?
Unajua mtoto usinichanganye wewe. Yaani umechoka kuzungushana kote bado unaambia umechoka, umechoka uende ndio ni hebu twende. Brother samani.
Nimechoka.
Ah, samani brother.
Bila samani kaka.
Hivi ushai kumuona huyu mtoto maeneo haya ama unamfahamu?
Ah, hapana. Kuna tatizo?
Tatizo lipo. Unajua huyu mtoto amepotea. Na nikamuuliza unapafahamu kwenu, akanambia napafahamu. Ndio sababu ya kufika kote huku.
Ah, sapo. Cha kufanya kitu kimoja, mchukue mtoto peleke kwa mjumbe. Si unapajua kwa mjumbe?
Hapana, unaweza kunisaidia kunipeleka sawa?
Sawa, kwa mjumbe nyumba tatu kutoka hapa. Kona tu hapa.
Sawa, hebu twende. Twende wewe, hebu twende. Si twende na wewe bwana. Ah.
Mzee. Mjumbe.
Sasa ndo wasumbufu. Yaani wananchi wa kijiji hiki wasumbufu balaa.
Mjumbe.
Sogea huko.
Mjumbe.
Rebeka. Sumbufu nyingi wananchi wa hapa.
Shikamoo.
Ha, maraba. Vipi?
Shikamoo mjumbe.
Maraba, jambo?
Wageni wako hao nimekuletea mjumbe.
Ah, naona kama sura ngeni ngeni kidogo.
Ah.
Asante brother, nashukuru kwa kunifikisha.
Okay, naomba ni Haina noma.
Asante kaka, shukrani.
Haya.
Ah, karibu.
Asante.
Weka hapa chini.
Kalishe vizuri.
Mjumbe, samahani. Mimi naitwa Robi. Nakaa mtaa wa tatu tu kutoka hapa.
Nikusaidie nini? Maana naona sura yako ngeni kabisa hii. Afadhali yule kijana ambaye umekuja naye yule namfahamu kidogo kwa mbali, anakuja anatoka, anakuja anatoka, lakini wewe sura yako ngeni.
Sawa. Kilichonileta hapa ni kuhusiana na huyu mtoto. Huyu mtoto mamake amekuja amemtelekeza nyumbani kwangu. Ikiwa simfahamu yeye mtoto wala huyu mamake simfahamu. Ndio maana nimekuja kwako mjumbe.
Wewe bwana, wewe unanifanya mimi sina akili eh? Yaani atoke na mtoto huko, apite majumba yote, afike kwako. Alafu unasema ameniachia mtoto, mimi simjui. Kwanza unamwona alivyofanana na wewe huyu, sura umeiona? Au hujamwangalia vizuri huyu? Mimi nimemuona tu nimejua wewe ndo baba wewe. Acha kiburi wewe.
Mjumbe, unajua nakuheshimu. Ninachokisema mimi nakijua. Mimi simfahamu huyu mtoto wala mama yake simjui. Na huku tumekuja ili anionyeshe kwao. Tumezunguka kote huko. Yaani tumezunguka mitaa mingi hapa. Huyu mtoto anaonekana pia kwao hapa fahamu. Ndio sababu ya kuja kwako mjumbe.
Kwa hiyo unaamua kunifokea, unamfokea mjumbe. Au unaonyesha jinsi gani ulivyokuwa na kiburi. Unanifokea mimi mjumbe. Hujajua ninaheshimika kiasi gani mtaa wote huu na mtazunguka dunia mzima yote hii.
Mjumbe, unajua mimi nakuheshimu. Alafu mimi nina akili timamu na ninachokisema ujue mimi nakifahamu.
Kijana, usinikoromee. Ulivyokuwepo na mke wako kwenye starehe, mimi sikuwepo. Ukampata huyu mtoto huyu. Katoto kazuri. Toto.
Baba, huyu babu ananitisha.
Wewe kichaa wewe. Na kuonyesha mapenzi ya dhati, wewe unaleta ukichaa. Kijana, una hakika huyu ni mtoto kweli huyu?
Umeona sasa?
Sio kigwagula huyu.
Umeona kama wewe tu anakushinda hivi muda mchache huu. Sasa unataka mimi nifanye nini?
Kwa kweli una kazi ngumu. Yaani huyu umri wake unavyoonyesha huyu sio mtoto. Ila huyu anajifanyisha. Wewe unajifanyisha wewe. Pumbavu wewe. Unasikia wewe? Usitumbulie macho, sawa mama eh? Nisizoeleki. Sasa mimi nikushauri kitu kimoja. Wewe ondoka na huyu mtoto, nendeni polisi. Nenda polisi kazungumze kwamba huyu mtoto mimi mpaka sasa sielewi mama yake yuko wapi. Polisi itawasaidia.
Baba, eti mimi ni mwizi mpaka niende polisi? Huyu babu chawi, tuondoke.
Wewe unajua vizuri mimi wewe. Haya, kwenda, toka. Toka.
Huyo mchawi.
Miguu kaa kunguru. Kwenda huko.
Imekuwaje? Mbona umerudi naye?
Yaani mtoto alichonifanyia leo unajua kanizungusha mitaa yote. Yaani nimezunguka huku najua ili lote kote kanizungusha. Na hana anapopajua.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Mama, nipakulie chakula nile nishibe, nitawaambia cha kufanya.
Yaani unaona anachokiongea kinakufurahisha. Hivi kwa kuangalia wewe anakuambia wote nitajua cha kufanya. Afu unafurahi atafanya nini sasa?
Anyway, yaishi. Acha nimpe mtoto chakula. Ale ashibe. Baada ya hapo mimi na wewe tutaongea. Tutajadili baadaye, sawa?
Mama, wewe una akili sana, ila baba ana akili. Tumbo kubwa, akili ndogo.
Nitakupiga wewe. Mimi sina akili, wewe una akili ungewekwa marangi rangi haya.
Unanionea uwivu tu. Nimependeza, kwani uongo?
Ona. Hizi nywele naomba uzifanyie namna. Sawa? Twende Viola.
Kichwani wa kiumizi.
Akiumizi. Kwani zinauma?
Ndio. Niapukanchana.
Yes, kuchana umependeza.
Na tena zimejikunja.
Nywele zimejikunja. Zimekuwa nzuri saizi. Sawa?
Haya, niache.
Haya. Shika haya mafuta na hii. Peleka hii mafuta chumbani.
Mama, nimependeza.
Sana, umependeza.
Ankuaneva ananiambia hivi, wewe hujapendeza, nipishie na t-shirt yako.
Mwongo, mbona umependeza? Haya, peleka hii mafuta.
Mi simpendi Aneva.
Umpendi? Haya, sawa. Peleka chumbani, lete simu yangu kule ndani, sawa?
Haya.
Baby, mimi nadhani hakuna haja ya kuharakisha hili jambo, kwa sababu sidhani kama mama Viola anaweza akamtelekeza mtoto mdogo, na mimi atamfuata.
Hivi ina maana hata uniamini mimi? Yaani uniamini kabisa? Unawezaje kulazimisha huyu mtoto ni mtoto wangu wakati sio mtoto wangu?
Najaribu kukuamini, lakini sio rahisi kama unavyofikiria. Na kama ningekuwa sikuamini, baby, unadhani ningekuwepo hapa? Ha?
Sasa kama unaniamini, kwa nini unalazimisha tuishi na mtoto ambaye sio wangu? Akitufia, umekaa ukalifikiria hilo?
Lakini si ulienda kwa mjumbe wewe?
Sawa, nilikwenda, lakini sikufanikiwa chochote. Hakuna ambacho nimesaidiwa.
Iko hivi. Kwenda kwa mjumbe, kitendo cha kufika tu kwa mjumbe ni dhahiri tosha kabisa ya kwamba wewe umepata msaada. Haya, asante.
Tumbo kubwa, nenda ukafanye mazoezi. Sikuogopi. Nanitisha, sikuogopi.
Wewe unaweza ukawa ni uzao wangu kweli huu.
Ai. Mama, baba anataka nuwe.
Hapana, hawezi kukuua. Nyanyuka.
Mama, huyu anataka nuwe.
Hawezi kukuua, ni baba yako, sawa?
Lakini ana tumbo kubwa.
Tutampeleka mazoezini.
Karibu. Karibuni mjumbe.
Huyu ndo anamtunza ndugu yako huyu. Mimi nimemuona kwa macho yangu, sio kama naongea hapa nalopoka. Ndio uzuri, huyu ndo anamtunza. Tena nimemwona amekuja kwangu na kifuko kabisa cha mtoto cha nguo huyu.
Mjumbe, vipi, kuna shida?
Shida ipo baba, shida ni mtoto wa mtu umemweka ndani. Unamwekaje mtoto wa mtu ndani? Sheria haisemi hivyo, unawekaje mtoto wa mtu ndani kama ndondocha? Toa mtoto wa mtu, mkabidhi mwenyewe aondoke. Eh? Ndio hivyo baba. Lazima utumie haki ya msingi. Huwezi kuweka watoto wa watu ndani mzee. Unafungwa.
Precious. Precious.
Chako mtoto huyo.
Nakuja.
Njoo na mtoto.
Changamka, watoto wa watu kaka hawatakiwi kukaa nao ovyo ovyo. Huo ni ushamba. Umeona? Sio vizuri, unaweka weka watoto wa watu vipi? Imekuwaje? Baba huyo hapo.
Ah, mjumbe. Mimi nimekwambia mdogo wangu ni mwembamba mrefu kama mimi. Sasa uniletea kitoto cha wawilo hichi. Huyu si mkongo huyu.
Hivi sio mdogo wako?
Umenipotezea muda sana. Huyu ni mwembamba mrefu kwa macho yako. Nimemtafuta mdogo wangu kwa siku mbili. Ngoja turudi tukazunguke tumwangalie tena.
Ah, baba wewe hapa mimi unitoi au ning'oi kwa kweli. Nimezunguka sana. Nataka nipumzike hapa.
Jamani samanini. Mjumbe, tuondoke.
Tuongee kidogo. Jua linavyogonga hili saa hizi, najua kama hili nizunguke hata 100. Awe. Ndio uzuri huo. Baba, niwe lazi. Choo cha kike hiki. Hiki choo cha kike sisi wanaume. Sawa baba eh? Na unajua jua linapiga sana hili. Linawaka mno mpaka kiu kiasi kwamba nipo kama njiwa. Kwa hiyo nachoomba shemeji, nisaidie maji ya kunywa kidogo. Nikoze kolomelo hili. Niumwagilie moyo. Japo nimeteleza basi tutasameheana jamani eh? Sisi wana familia.
Sawa, nakuletea.
Asante. Baba una chuma? Yaani kama cha Kituruki vile. Umejua kuchagua? Ah! Wewe hatari sana wewe.
Wewe mtoto, hebu ongoza ndani. Ongoza ndani.
Chapu.
Mjumbe vipi?
Ah. Baba miyayusho. Umeniacha kule nimekwambia mimi nina kiu. Na shida na maji. Umeniacha umeingia ndani na unaona jua linavyowaka. Jua linawaka baba, hatari sana. Kwa nipe maji baridi kidogo nizimue. Ndio uzuri. Binti vipi? Eh? Tumeona jua linavyowaka eh? Linapiga sana jua. Afu yule mzee anasema mara oh, mara hivi. Tunaliona? Afu wewe hapa sio kwenu, sawa? Wewe hapa itabidi uondoke, hapa kufai. Umesikia toto eh?
Hapa ni kwetu. We baba, mbona ni mchawi?
Unasemaje?
Mbona we ni mchawi?
Alafu wewe. Ah, asante sana kaka. Kijana, umezamilia kuniua. Maji yana ubaridi kiasi hiki vipi? Unanikomoa? Vipi kuhusu mtoto? Maana nataka tujue anakaa wapi. Au unasemaje mzee wangu?
We baba, hapa ni kwetu. Wewe je? Baba, mfukuze huyu mbabu kichawi.
Wewe Aviola. Hebu nenda ndani. Nenda ndani.
Alafu katoto kana matege yako, eh? Kana matege kama njiwa. Alafu baba, nikwambie kitu, ndio uzuri nikuchane ujue. Huyu mtoto anatakiwa tufanye uchunguzi. Tufanye upelelezi wa hali ya juu. Tujue huyu mtoto Maanake kibwengo kinasumbua sana hiki. Tujue anakaa wapi huyu. Vibwengo kama hivi sio vya kukaa navyo kaa navyo. Vinaweza vikaleta tafalani hivi. Vinaweza vikaleta tafalani hivi.
Uko sahihi sana. Yaani ulichokiongea na kikifanyiwa kazi kweli itakuwa umenisaidia sana. Sawa, twende nikusindikize.
Ah, baba. Mbona una haraka ndugu yangu? Video ndo kwanza vinaanza. Wewe unaniambia tuondoke. Au mpika pilau huko? Maana una linanukia nukia kaka. Eh?
Hakuna kula mjumbe hapa. Mimi nataka niende kuwahi kazini. Kwa hiyo twende nikutoe, mimi niendelee na shughuli zangu.
Ah, una roho mbaya. Sikutegemea.
Ah, twende.
Au nimekosea?
Twende nikutoe mjumbe.
Au nimefanya makosa?
Hebu twende.
Wapunguzie speed ujue.
Niwapunguze spidi, usahau ndugu yangu nipunguze spidi. Hivi Anova ukiniangalia kwanza unanichukuliaje? Unanionaje yani kwa mfano?
Na kuonaje mimi sina kujua.
Ume unanijua. Yaani nakwambia hivi, namaanisha hivi, yaani akija mtu yoyote asiyekuwa na gari baba, mwenye gari, mrefu, mfupi, mchina, sijui Mkorea, sijui nani, wote hao mimi naruka nao tu, mimi sifagilii mtu.
Mwembamba umemsahau. Mapenzi yanavyokutesa wewe. Watoto watu unawapeleka mtiti mtiti, lakini bado mapenzi yanakutesa.
Mimi mapenzi yananitesa. Yaani najua kuchagua kwamba njegere, kunde, sijui maharage, si yote jamii moja ya kula. Yote ninaojilambua sana navyo huko napotoka huko jamani. Mimi mapenzi yanitese. Mtu ambaye sichagui, sibagui, atanizika simjui. Yaani kudada deki zangu nakwambia hivi, aje mfupi, aje mrefu, aje mweusi, aje mchina, sio aje wa Kikolea, sio Mkorea. Yaani mimi napiga. Yaani sijali kitu.
Kwa hiyo uache
Hapa namwacha nani kwa mfano? Namuacha nani kwa mfano dunia hii ndugu yangu? Mimi sifagilii kuku, sifagilii bata, sifagilii njiwa. Mimi naangalia hizi.
mtumishi.
Maana ni mtumishi huyo mfupi kama kitunguu. Mama tena huyo ndio usimtaje kabisa. Huyo baba akianza kukuhubiria hapo anakuhubiria mahubiri, yani anakupiga mombe mixer kukutemea mate. Wewe unamzungumzia huyo akija na hela zake tu hapa ndo analiwa. Sio unanielewa vizuri? Yaani nini?
Kwa mtumishi umtaki.
Na ni mtumishi mimi nampeleka wapi mie?
Eh?
Yaani akija na hela zake mimi nachukua apite huku. Kwanza ana nini kwanza? Nini?
Mtumishi.
Bwana mtumishi kafa. Baby.
Mwagika vile ulivyokuwa unamwagika. Basi umesema umtaki huyu.
Huyu hapa huyu mfano muongea basi. Karibu. Mpenzi wangu.
Ha? Basi umesema mtu mfupi yule, mbona sasa hivi unaanza kutokea?
Wewe mimi nimekwambia saa ngapi?
Kasikia yote.
Mtoka hapa na wewe nini?
Nipitie huko.
Utajua mwenyewe upite wapi.
Mizani mizito inaishi.
Naishi wapawa.
We, kumbe una power. Habari? Na umeingiaje wakati mlango umefungwa?
Hivi una akili kweli wewe? Unawezaje kumuuliza mtu ameingiaje nyumbani kwake?
Samahani dada. Unamaanisha nini unavyosema kwamba umeingia kwako?
Aha. Ina maana Robi hajakwambia na mchumba anaishi naye? Anyways, kwanza wewe ni nani?
Mi nani? Mimi ni mchumba wake Robi. Sawa. Na hivi karibuni tunafunga ndoa. Upo? Mimi ni mke mtarajiwa. Umesikia dada? Njoo kwa adabu.
Mke mtarajiwa,
Haswa?
navyomjua Robi hawezi kufanya kitu kama hicho. Hawezi kufanya kitu kama hicho.
Unamaanisha nini?
Hivi na huyu mtoto ni mtoto wako eh? Kwa hiyo umeamua umletee Robi wangu mtoto akulelee. Na mbona hata mfanani?
We dada, toka nyumbani kwetu kabla hajakupasua.
Hivyo mtoto ndio ulivyofundishwa huko kwenu hivyo? Kwenu hakuna wakubwa eh? Sina kuuliza wewe.
Nikuitia wakubwa? Haya, subiri.
Kama ulivyoingia toka.
Nitakupasua. Toka kwetu kabla hajakupasua. Toka.
Njoo Aviola. Mwache ameshaondoka, sawa? Chana naye, sawa? Njoo tukae kwa mwanangu. Aha. Umeshiba, si ndio? Si umeshiba? Nenda kalale, sawa?
Karibu basi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe baba.
Ushinde katika jina la Yesu. Kumbe ndivyo shetani alivyomjaribu Yesu kiasi hicho. Shetani anasema Bwana Yesu asifiwe.
Amna baba bwana, huyu nanili huyu nini huyu anova naye. Amna. Naomba tu nisamee babangu. Mdomo tu. Sio mambo ya uswahilini uswahilini tu haya.
Kwa hiyo muda wote mimi nafanya maombi, kumbe mate yangu yanakuwa yanakukera.
Mimi sijasema hivyo.
Mimi nakukera na mate.
Baba, hata unikeli, hata unikelagi, au unikelagi hata kidogo.
Mimi nakuombea ili wewe upate kukombolewa, kumbe bado hujakombolewa. Eh? Kumbe unahitaji maombi ya kufunga. Eh? Nimesikia maneno yote tuliyozungumza. Eh? Kwamba kile ni kitumishi kifupi. Eh? Kanisani naenda tu kwa sababu yeye anipe hela. Nimesikia yote nimesikia. Kwa hiyo huna kitu chochote cha kunidanganya. Sawa? Eh? Kwa hiyo unachohitajika sasa hivi wewe ni maombi kwa sana. Kwa sababu wewe bado ni shetani na yani wewe ni shetani aliyevaa mwili wa binadamu.
Hamna baba, mimi mbona mimi niko fresh baba yangu. Mimi mdomo wangu tu mwenyewe ndio umeniponza. Lakini mimi ya vitu vingine mimi nimejiongelesha tu. Kujiongelesha. Tunajua tena mambo ya Uswahilini. Naomba tu nisamee baba mchungaji.
Mungu tunaomba ushuke. Usinisogelee, usinisogelee.
Naomba nisamee baba yangu, mdomo wangu baba mchungaji.
Usinisogelee, usinisogelee.
Unajua mimi nakupenda. Yaani mimi nzio bwana, mimi vitu vyote mimi nimejiongelesha. Unajua mimi nilivyokuwa unaniambia kipindi nile nakuja kanisani. Yale maombi yote ulikuwa unaniombea vile nilivyokuwa nalia na pale kanisani. Mimi yote nilikuwa nafanya vile kwa sababu yako tu, kwa sababu nakupenda.
Wewe mwanamke, mbona mwongo sana? Yaani hata yani hivi unakisikia kile unachokizungumza? Unajisikia kile unachoongea? Unajua nimefika muda gani hapa? Mimi nafanana na kitunguu cha kuunga kwenye mboga. Mimi. Eh? Alafu unaniambia kwamba wewe upo tu kwa ajili ya kuchukua hela.
Nisamehe.
Usinipigie magoti, usinipigie magoti, usinipigie magoti. Wewe bado ni shetani.
Baba mchungaji.
Nisikilize, nisikilize. Unahitaji kufunga na kuomba. Naomba usinishike, usinishike wewe pepo. Pepo usinishike.
Baba mchungaji, mimi siwezi kuachana kupenda.
Pepo usinishike. Baba naomba shuka, naomba shuka uniondolee upepo huyu shetani. Huyu shetani naomba umtoe katika jina la Yesu Kristo. Baba naomba ushuke, mtoe upepo. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa kwa jina la Yesu. Shindwa wewe pepo. Shindwa wewe shetani. Shindwa kwa jina la Yesu.
Mimi siwezi kushindwa baba mchungaji, mimi nakupenda mwenzio.
Niachie kwa jina la Yesu Kristo. Mungu naomba ushuke. Shuke.
Wewe unasema nikuombea wakati unasema mimi natema mate. Kwa jina la Yesu Kristo niachie, niachie.
Hamna, unitemei mate, mimi nimeropoka tu baba yangu, ule mdomo tu.
Niachie, niachie kwa jina la Yesu Kristo.
Baby, vipi? Una nini tena? Usitaki kuniambia huyu mtoto tayari kashakuvuruga tena.
Afadhali hata angekuwa huyo mtoto. Ila sio ambavyo unanifanya mimi mpumbavu kila siku. Robi, una shida gani?
Mimi nimefanya nini tena?
Hujui? Haujui? Mwanamke wako anakuja ndani kwangu. Anakuja kunitukana mimi nyumbani kwangu. Alafu unaona ni sawa?
Mwanamke.
Yaani mwanamke wako kaja nyumbani. Kaja kunitukana. Isitoshe, kaenda mpaka chumbani kwangu, ambapo nalala mimi na wewe. Anajua vitu vyake vilipo ambavyo mimi hata sijui. Alafu unaona sawa?
Baby, unanichanganya, nashindwa kukuelewa. Kwanza sijui unazungumzia mwanamke gani. Alafu mimi sina mwanamke sasa hivi zaidi ya kwako. Mwanamke gani unamsemea wewe?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mimi nakuletea stori za kutunga? Namzungumzia mwanamke wako Patricia.
Baby, Patricia si nishakwambia kuhusu yeye. Mimi Patricia sasa sina mahusiano naye. Na unajua fika Patricia alichonifanyia. Nilikuambia kila kitu. Hivi kweli nawezaje kurudiana na mwanamke ambaye aliwahi kudiriki kutembea na rafiki yangu wa karibu? Kisa tu ana hela anajiweza. Sasa mimi siwezi kurudiana na Patricia. Patricia siwezi kumwambia aje hapa nyumbani kwangu. Ili iweje sasa?
Okay. Huwezi kumwambia Patricia aje hapa ndani. Amejuaje vitu vyake kama viko kule ndani? Kama sio wewe unamwelekeza, unamruhusu aje mpaka hapa nyumbani.
Lakini si unajua kama niliishi naye hapa na anajua kila kitu kuhusu hii nyumba.
Okay. Good for you. Sikia baba, nikwambie, sawa? Nimekuvumilia kuhusu mtoto. Nimekaa naye vizuri tu, nimenyamaza, lakini nahisi kama unaniona mpumbavu. Ila umeona haitoshi, umeniletea mpaka na mwanamke na yeye unataka mimi niishi naye hapa ndani. How dare you? Sikia. Kwa hili mimi nimeshindwa. Nimenyosha mikono.
Sasa bibi, vitu vingine sio vya kuchukulia hasira. Ni mambo yametokea, tukae tu basi tuzungumze.
Ninakuheshimu. Naomba ujiheshimu.
Wewe Aviola. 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 Karibu.
Asante bwana.
Kwa kweli. Sasa mjumbe, umefikia wapi kuhusiana na mtoto? Yaani umetambua alipotokea ama umejua chochote kuhusu yeye?
Bwana, kuhusu hili jambo kwangu limekuwa nene sana, kwa sababu nimezunguka bila malipo, kama wanavyosema elimu bila malipo, na nimezunguka bila malipo kweli kweli. Lakini imani yangu kwamba ninaweza nikazunguka mwisho wa siku nifanikiwe hili jambo, huwezi kuniacha hivi hivi ndugu yangu. Huwezi kuniacha hivi hivi, lazima utanipa ndogo ndogo kidogo. Maziwa nitakunywa,
Unajua nini mjumbe? Huyu mtoto amenipa wakati mgumu sana. Huyu mtoto amesababisha mpaka mimi nimegombana na mke wangu.
Unaona, nilikwambia.
Kitu ambacho sasa hivi naomba msaada kwako. Naomba unisaidie nipate dada wa kazi wa kuweza kukaa na mtoto. Itakuwa umenipa msaada mkubwa sana.
Akaa naye kibwengo kile. Kile kibwengo kile. Ataweza. Yule mtoto wa kuweza kukaa naye ni wewe. Na kuhusu mdada wa kazi, unajua mimi ni mpishi mzuri. Baba. Baba, mimi nimepika nyota tatu. Masotojo, unaelewa? Pilau. Mimi ni mpishi mzuri. Tatizo lako wewe unanidharau. Ndio uzuri. Naweza nikakupikia chakula ukapagawa. Unaelewa?
Nimekuelewa, lakini achana na hao mambo ya nyota tatu sijui ni kikubwa sasa hivi ninachokuomba. Wewe nitafute dada wa kazi. Ukikosa dada wa kazi, utakuja utakaa na mtoto. Lakini leo naomba kitu hiki kimoja. Kwa sababu natoka natakiwa niende ofisini. Naomba uondoke na mtoto kae naye nyumbani kwako. Alafu jioni nikirudi nitampitia pale.
Kaka, wewe mwenyewe unajua mimi pangu pakavu tia mchuzi. Unaniambia nimchukue kile kibwengo kile, nikichukue nikakaa nacho kule. Kitakufa njaa kile, mimi sina kitu. Ndio uzuri. Tankuta nsiba.
Hapo nazungumzia swala la pesa, si ndio?
Hapo umechangamka.
Sio shida, mimi nitakutumia.
Tuma sasa hapo, sio maneno. Tuma.
Sasa nakutumia, kwani kuna shida gani? Nakutumia.
Weka. Na iko hewani hapa. 077 96.
Subiri, si ndio kwanza natoa simu mzee.
Kaka we, unajua tena sisi kazi zetu hizi za kuandika makaratasi hizi, wajumbe sisi hatulipwi.
Nitajie namba.
077 96 75 680.
Tayari.
15,000. We baba mwamba. We ni mwamba. Mimi nilijua 3,000 kaka, 3,000 hii, 3,000 tu. 15,000.
Ngoja nimwandae mtoto ili utoke naye.
Haya. Unajua tena, unajua nini? Kazi zetu za ujumbe hizi bwana, hatupigiwi kula. Ndio tatizo. Na huyu dogo nitarundisha miogo leo huyu. Miogo ya jelo, juisi ya 300 na zaidi ya kula makonzi. Kichwa kile kinarudi kimevimba, makonzi tu. Kwa sababu mwenyewe anaonyesha kiburi, jeuri. Acheza mwanajeshi mstaafu.
Usivae hivyo. Sasa Viola. Sasa Aviola, nisikilize. Yule babu yule mjumbe yule kaja. Yule kaja, mimi natoka naenda kazini. Amekuja amekuchukua unaenda naye nyumbani kwake. Hakikisha ukifika huko unatulia. Sitaki umsumbue mzee wa watu. Sawa?
Yule ni mchawi, siendi.
Wewe Aviola, acha tabia za kuita watu wazima wachawi. Sipendi hiyo tabia.
Sasa ni mchawi.
Wewe umemwona wapi kama ni mchawi? Mimi sipendi hizo tabia, sawa? Sitaki umsumbue mzee wa watu. Unaenda sasa hivi, twende.
Siendi.
Unaenda.
Siendi.
Unaenda, acha kunibishia, unaenda. Hivi mtoto unapata wapi ujasiri gani wa kunibishia mimi?
Siendi.
Wewe unanijua wewe? Unaenda.
Siendi.
Wewe.
Nyamaza huko. Nyamaza. Ah, basi basi basi, nyamaza, nyamaza. Ah, nyamaza. Nyamaza basi. Ah, basi unataka nikununulie nini? Unataka nini? Unataka juisi? Unataka juisi chama? Ah, nyamaza. Unataka nini? Nyamaza, unataka nini? Unataka juisi? Unataka juisi? Unataka nini? Unataka juisi au unataka nini?
Achama.
Kwa kumbe ni sinema ilikuwa uliwa la nini, si ndio? Eh?
Eh? Yule ni mchawi.
Yaani wewe mtoto wewe. Usiende kumsumbua ule mzee wa watu, sawa? Chama nitakununulia hata mfuko mzima wa chama. Ananyanyuka twende.
Twende bwana wewe. Ah. Ah. Sasa mbona umeganda hapa? Wewe kichaa?
Nimechoka. Siendi.
Wewe, baba yako hajanipa hela bodaboda, usinichanganye. Ndio uzuri. Mimi baba yako hajanipa hela bodaboda. Umesikia? Usiniletee umwamba. Haya, let's go. Hey, jamani mtoto kiburi eh? Afu mtoto unijue wewe eh?
Siendi.
Ah.
Unajua Sale, Patricia amenikosea sana. Huwezi kuamini Patricia amekuja nyumbani kwangu, amepita hapa moja kwa moja, akaingia mpaka chumbani, amemkuta shemeji yako kakaa pale. Ameingia chumbani kwangu, ameangalia anachotaka kuchukua, amechukua, ameondoka. Hiyo imesababisha mpaka mke wangu ameondoka nyumbani kwangu.
Why Patricia afanye hivyo? For what reason? Na alishaamua yeye kumove on na kuondoka kwenda anapojua yeye. Na unajua sometime mmoja anaweza kusema wewe ndio umesababisha yote, kwa sababu kuna mazoea fulani hivyo ulimtengenezea yule mwanamke. Unamuonesha kwamba bado unampenda hata kama move on. Au ni makosa yako. Pili, unamkosea sana, umemkosea sana sana mke wako. Ni mwanamke ambaye amekuvumilia kwa mengi mno. Mengi sana. Wewe ni mlevi, unachelewa kurudi nyumbani. Sometime mmoja ananipigia simu kuniuliza uko wapi. Una wanawake, anajua. Lakini kakaa nayo moyoni, kakuvumilia. Chozi la mwanamke anayekupenda ni laana bro. Laana sana. Umemletea mtoto ndani na amekubali kuishi naye.
Lakini yule sio mtoto wangu.
Okay, yes, it's okay. Sio wa kwako, lakini amekubali kuishi naye. Huoni kama huo ni upendo? Kuna siku mwanao alilalamika kwamba haishi na yeye vizuri. Huoni kama huo ni upendo bro? Mwanamke ndio kiumbe pekee kinachochagua upendo. Ana ndugu, ana baba, ana wadogo zake, ana kaka zake ambao wao ni lazima wampende, lakini yeye amechagua kukupenda wewe na kuondoka nyumbani kwao kuja kuishi na wewe. Bro, umemkosea sana mwanamke.
Sawa, ndio maana nikakuita hapa. Sasa tufanye nini?
Bro, inuka Robi, inuka, nenda kwao. Hakuna pahala pengine kokote ambapo atakuwa amekwenda baada ya kutoka hapa ndani isipokuwa nyumbani kwao. Inuka, nenda kwao, hata kwa magoti. Hakikisha anarudi humu ndani. Hautapata mwanamke mwingine atakayekupenda zaidi yake. La sivyo utateseka na mapenzi bro.
Sawa.
Babu mchawi! Babu mchawi!
Hapa mtoto kasumbufu kananiita mimi mchawi aka, yani katoto nitakagonga aka. Unasemaje? Aha. Una tatizo gani?
Nasikia njaa.
Sasa wewe si ungesema kwamba mimi nasikia njaa, si kuliko unaniita huku babu, babu mchawi. Sasa na kwanza hiyo kauli ya kuniambia mimi mchawi, wewe mbwa. Wewe kenge wewe. Wewe unajua vizuri mimi wewe. Alafu kwa taarifa yako subiri nikuletea, sawa? Unasikia baby? Wewe unasema kwamba mimi njaa, unaelewa? Unasema mapema. Haya mama, mzigo ndio huu hapa. Mambo ya kwenda hayo. Mambo ya mjini.
Sitaki hivyo, nikaingie mayai.
Wewe mtoto, unasikia? Mimi kwanza kunifanyia fanyia madabusi sipendi. Unasikia? Wewe kama umelelewa hivyo kwa mama yako huko na baba yako, mimi kwangu hapa mambo hayo hakuna. Unakula hivi, haya maandazi wewe utazuka kuwa ndovu, umeelewa? Na hapa hii hela, wewe babako amenipa hela ndogo. Imebakia 100 hii. Juisi shilingi 7,500, andazi 3,500. Sasa imebakia hela hii ndogo kama hii ndugu yangu, alafu bado unaongea sana. Shika. Alafu wewe ni mpenzi wa mayai eh? Unapenda sana mayai. Sasa mama, wewe inatakiwa kila asubuhi ukiamka utage mayai haya mawili, sawa mamangu eh? Itikia.
Eh?
Unataga mayai mangapi? Mawili. Ukitaga mayai mawili mawili tunavunja, kesho unataga mengine unakula. Ukifika kwa babako kule unafika umenenepa mashavu kama panya, panya buku. Usiniletee madabu, sawa?
We babu mchawi.
Wewe toka hapo. Kaa chini hapo. Kaa chini, nitakukong'ota. Hauwezi kutoa. Toa mdomoni, sawa mama? Tamu haya. Tamu eh? Toboa ile juisi. Mtija upo humu. Sawa mama? Hivi vitu vya kizungu. Unasikia mamangu eh? Sasa wewe itakiwi uwe mshangaji mshangaji. Umeona? Ina sukari. Nakuja kwako.
Patricia, hivi unaweza kunieleza ni jambo gani lilokufanya ukaja humu ndani? Unatambua ni mtafaruku kiasi gani uliosababisha ndani ya hii nyumba? Unataka huyu kijana afe na kilo moja? Uliamua kukusanya vitu vyako vyote ukaondoka. Nilikufuata kukushauri, ukagoma kushaurika. Ameamua kuendelea na maisha yake, ameanzisha mahusiano yake mengine mapya. Pia unataka kuyaingilia au bado unampenda tena Robi?
Mimi
Yeah. Unahitaji kurudi humu ndani?
yaani humu ndani mimi nilichokifuata ni vitu vyangu tu, na vitu vyangu nikitoa humu ndani hutoniona tena.
Hauna namba ya simu ya Robi? Why usimpigie akachukua hivyo vitu vyako ulivyoviacha humu ndani akakuletea huko ulipo? Unajua umeharibu maisha humu ndani kiasi gani? Ameshaanzisha maisha yake mapya, mahusiano yake mapya, amekusahau. Ume move on, umekwenda huko, umeanzisha mahusiano yako mengine. Then unakuja kuvuruga nyumba ya mwenzio. For what reason? Kisaidie kitu gani? Huoni kama hiyo ni roho ya kichawi, kutengeneza roho mbaya, yani kuvuruga vuruga mambo ya wenzio? Eh? Maana mchawi mwenye roho mbaya, hasidi, huwa hasikii raha kumuona mwenye furaha akawa na furaha milele. Sasa jengine hilo ushalisababisha. Unafikiri watatuelewa wewe? Au lengo lako ndio ili kuvuruga vuruga, yani kila kitu kwa kuwa umesha move on, umetembea. Sio maisha.
Baby please, ulichokiona pale sicho unachokifikiria.
Sicho ninachokifikiria, si ndio? Yule mwanamke pale ni nani? Na rafiki yako pale anafanya nini? Kama sio mnasuluhisha.
Hapana baby. Sale amemuita yule mwanamke pale ili mradi amueleweshe kwa alichokifanya amekosea na amenikosea mimi. Yaani Dhumuni la kumuita pale ni kumwambia alichokifanya sio sahihi.
Mimi sio mtoto mdogo. Nimeona kwa macho yangu mnazungumza, mna vikao vyenu vinavyoendelea hapo, afu unaniambia kwamba eti amemuita, sijui anafanya nini. Hivi unanichukuliaje Robi?
Hapana, sio kweli. Basi sawa. Sawa. Nakuomba tupate muda tukae kidogo tuzungumze.
Hapana Robi, inatosha. Nimekuvumilia, nimekupenda kwa moyo wangu wote, kwa dhati, na kuheshimu na kusikiliza. Afu leo unaniletea upumbavu kama ule. Umeita rafiki yako kwa ajili ya kusuluhisha na mwanamke wako. Mwanamke wako anaingia ndani kwangu mimi, tunaishi. Alafu unaniambia kwamba eti mnasuluhisha nini? Inatosha Robi, sawa? Mimi nimechoka. Nimechoka, inatosha. Asante.
No pressures. Pressures, basi ungenipa time ukanisikiliza hata kidogo basi na mimi. Viola. Viola.
Wanji!
Hebu nenda kaoge tuondoke.
Siwezi kujiogesha.
Sasa mtoto umechanganyikiwa. Sasa kama huwezi kujiogesha unataka nani akuogeshe humu ndani?
Wewe.
Wewe akili huna, nishakuona. Yaani unajiona umechanganyikiwa, mimi nimechanganyikiwa zaidi yako. Ah, basi baki hapa. Mimi siwezi kukuogesha, kaa.
Haya sasa nabaki.
Sasa sikiza wewe mtoto. Mimi nakuacha hapa hapa nyumbani. Utajua mwenyewe unakulaje, unakunywaje na kila kitu chako wewe mwenyewe.
Sasa hapa nabaki. We nenda, unasubiri hapa nini? Nenda, unasubiri hapa nini?
Ah, nifuate huku. Nifuate huku.
We nenda, mbona unasimama?
Hebu twende basi. Ah. Sasa tunaenda wapi sasa hivi? Hebu njoo, njoo. Njoo. Kaa hapo chini. Yaani wewe mtoto ungejua tabu ulizonipa wewe. Hizi shida unazonipatisha hizi.
Mbona na bubu?
Yaani wewe mtoto unaambia mimi nina gubu. Yaani na kunichosha kote na unaonifanyia unaambia mimi nina gubu. Nitakupiga wewe. Yaani nitakupiga.
Nipige ukafungwe.
Nifungwe na nani?
Eh?
Nifungwe na nani?
Jela.
Sawa sawa. So mtoto mimi naenda naye wapi huyu? Yaani saa hizi naenda naye wapi? Nikienda naye ofisini huyu, si anaweza karibu kila kitu pale ofisini, akavunja glasi zote za watu. Akaribu kompyuta zote za watu pale. Ah, okay. Halo mjumbe. Uko wapi sasa hivi? Sawa. Umeniambia unaweza kufanya kazi za nyumbani, unaweza kuangalia kila kitu nyumbani, si ndio? Sasa nakuomba sasa hivi haraka uwe kufika nyumbani. Nimeshamuita dada wa kazi, atakaye kufika mmoja hapo ndo namwajiri. Haraka basi.
Ah, we mtoto, twende ndani.
Chukua pipi yako.
Kwa hiyo pipi hutaki tena?
Naitaka.
Twende ndani huko bwana. Twende. Ah, twende. Ah, twende ndani.
Samahani dada. Samahani. Samahani kwa usumbufu. Kama nakufananisha, nishawahi kukuona sehemu. Unaweza kunikumbusha labda tuliweza kuonana wapi? Sura yako iko familia kwangu. Kuna pahala tulishawahi kuonana.
Kaka, mimi sina hata kumbukumbu nimekuona hapa. Wewe kama umenielewa niambie tumalizane. Jua kali hili.
Kuna jambo tulipo kichwani nilifikiria, na kila nikikuangalia naona kama kuna sehemu tulishawahi kuonana.
Kaka, acha kujiongelesha ongelesha maneno mengi babu. Eh? Nimekwambia mimi sina hata gharama mwenzio kwanza unavyoniona hapa. Yaani hapa ukinichukua fresh tu, wewe niambie una shilingi ngapi?
Hapana, sipo katika aim hiyo kabisa yani. Kuna pahala tunahisi niliwahi kuonana na wewe. Anyway, samahani kwa usumbufu lakini.
Ha? Wewe mpuuzi eh? Yaani kunisimamisha kote hapa unanicholesha, si ndio? Kwa hiyo umenisimamisha ili unicholeshe. Mkaka mzuri, handsome. Hujui kutongoza? Ha?
Sasa mjumbe, umeniambia uliweza kufanya kazi sijui hoteli.
Nyota tatu pale. Mimi nimewahi kupika pale vyakula. Nishapa kupika nani hizi sotojo sotojo hizi. Niko vizuri kiukweli.
Sawa.
Ndio uzuri huo.
Sawa. Kama unaweza kupika na unaweza kufanya kazi zote za nyumbani, mimi naona leo bora uanze kufanya kazi hapa.
Sawa sawa.
Na hapa ndani kikubwa utakachokuwa unafanya ni kuangalia hii nyumba na kuangalia malezi ya huyu mtoto. Haja zake zote, kuhakikisha nguo zake zinakuwa safi, kumuogesha na majukumu yote kama mtoto unatakiwa uyatimize wewe.
Mimi hapa.
Yes, kuna swali jingine?
Swali langu madam sijamuona hapa. Yuko wapi?
Sasa umekuja kufanya kazi, umekuja kumuulizia madam na kufuatilia maisha ya watu.
Mimi nimeuliza kwa maana unajua kuna maswali mengine yanaweza kukupa faida. Ndio uzuri. Mimi nimekuuliza hivyo kwa sababu mimi unajua wewe usichokifahamu mimi nishakuadia sana mademu. Unaelewa vizuri? Mimi nishakuwa kuadi mkubwa. Ina maana mimi nikiunganisha mitambo inakuwa mitambo kweli kweli. Na nikikwambia ninakuwa na connection na mtu, ile connection inanyoka iko hivi. Na ndio maana nimekuuliza yuko wapi. Ina maana mimi nikiamua kumrudisha hapa, kesho asubuhi anarudi hapa. Asubuhi asubuhi.
Mimi sijakwambia kama nahitaji kumrudisha ama nahitaji chochote kutoka kwako. Hayupo, yuko kwao. Kwa hiyo achana na yuko.
Haumtaki. Haumtaki. Kama unamtaka mimi namrudisha, nakwambia. Ukuadi mimi kaka nimesoma ule, nimeusomea vizuri tu.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaweza kumrudisha mke wangu hapa?
Nipe namba yake uone kazi. Eti. Anipe namba aone. Nipe namba yake.
Sawa, nitakutumia namba yake. Lakini kingine, mimi naenda kupumzika. Niko ndani napumzika.
Ndio.
Kuna watu wanaozibua zibua chemba, kusafisha safisha choo, mitaro. Kuna chemba ya nyuma kuko, nyuma hii nyumba.
Ushawalipa?
Wakishakuja, wakishamaliza kufanya kazi utanigongea nikupe hela uwape.
Mimi hizo kazi nishafanya sana. Wewe unachanganya mada. Mimi nimekuja hapa kwanza, mimi nina faida nyingi kwako. Mimi ni fundi, najua kuzibua vyoo, unanielewa? Hiyo kazi mimi nimewahi kufanya, sio hapa tu. Una groups. Ah kaka, ungefeli hapo.
Hivi wewe mjumbe, ndugu yangu, kuna kazi gani ambayo hujafanya?
Mimi nimeshachoma ng'ombe sindano sana. Hawa magonjwa madogo madogo haya. Nishakuwa daktari.
Wakati huo kabla ujumbe huo umekuja tu. Sawa, sha kwa daktari kule. Mimi kaka, uganga wa kienyeji nimefanya kukataa mwenyewe tu. Tayari walinirithisha ule na bibi. Kona, hii kazi zingine zi bwana niwaachie tu watu wengine.
Zingatia niliyokuambia.
Unaona babako alivyokuwa na kiburi yule, wewe unamuelewa yule? Na wewe mbona unaniangalia tu kenge, toka hapa. Toka. Toka hapa.
Imekuwaje tena mwanangu leo umeishia nje wakati kawaida unaingiaga ndani?
Kuna jambo tu dogo nataka tulizungumze, lakini lina mantiki sana bro. Hivi Robi, unakumbuka kama miaka miwili mitatu hivi nyuma, tuliingia mitaa ya Uswahilini ndani ndani kidogo, tukutana kabinti fulani cheupe cheupe hivi, kamcharuko vibaya mno. Lakini kale kabinti kanambia, bro, mimi nimekapenda kale kasichana. Akakwambia brother, yule sio mwanamke, achana naye. Umekumbuka?
Mbona sikumbuki chochote?
Kaka, uliniambia uko tayari hata kumuoa yule mwanamke, uko tayari kufanya chochote kwa ajili yake. Nikamwambia kaka, pale hakuna mwanamke atakusumbua, achana naye. Kumbuka.
Ilikuwa Kinondoni kwa Juni, Moscow kule chini.
Sahihi. Yes.
Okay. Auntie, samani. Habari yako?
Salama.
Kama nilishai kukuona sehemu.
Sina kumbukumbu kama tushakuonana.
Okay. Nimeshakumbuka. Kuna baa fulani iko hapa katikati inaitwa Wastaarabu, kibaa fulani hivi. Nishai kukuonaga wewe hapo.
Network ndio naweza kukamata sasa hivi. Nishakufahamu. Kumbe ni wewe. Niambie.
Yeah. Poa, hivi unaitwa nani?
Naitwa Ana, aka Bonge la Dada.
Okay. Samahani kama utojali, unaweza tukapata muda tukakaa kidogo hivi tukabadilishana mawazo.
Usijali, mimi niko tayari. Kwani uko ulikuwa unaenda wapi?
Huko nilikuwa naenda mtaa wa pili hapo. Kuna mshikaji wangu mmoja anakaa maeneo haya anaitwa Chidi Classic. Sasa kwa sababu nishakutana na yeye tena ana mpango na mimi.
Okay.
Kwa hiyo tunaweza tukaenda pale ambako tulikutana mara ya kwanza tukakaa pale.
Wewe tu.
Au hujanielewa?
Jamani, mimi sikuelewi tena. Si nitaonekana sina akili. Jinsi ulivyokuwa handsome. Shombe shombe fulani hivi. Mpaka naona aibu.
Eti anaona aibu. Aya, twende basi. Vipi? Unajua umenitoa wangu wangu yani. Yaani umenitoa mkuku mkuku yani. Yaani umenikurupusha huko kurupu kurupu mpaka nafika hapa, afu nafika hapa bado unakaa nasubiri. Maana yake nini?
Sasa mbona kama unanifokea?
Sasa nakufokea yani, niambie yani, ulikuwa unatakaje?
Robi, mimi ni mjamzito.
Yaani wewe unakuwaje mjamzito?
Jamani, inakuwaje tena? Unamaanisha nini kuniambia inakuwaje yani?
Yaani ghafla tunaniambia umekuwa mjamzito, maana yake nini?
Kwa hiyo ulivyokuwa midua midua vile kama chapati, kama samaki ulikuwa unaona la, haya ndo matokeo yake.
Lakini nilikwambia tuvae mpira ukakataa. Kwa hiyo maana yake ulinitegea.
Yaani una hata aibu unavyosema masuala ya mpira mtoto wa kiume kama wewe jamani. Yaani unakuwaje pipi na ganda lake? Wewe una akili wewe?
Basi fresh, nenda katoe hiyo mimba.
Wewe mpuuzi eh? Yaani katoa ujauzito. Siwezi kutoa mimba babangu. Siwezi kutoa.
So, ukiwa huwezi kutoa unamaanisha nini yani? Mimi kuhudumia mimba sasa siko tayari, ndio kwanza. Yaani ndio kwanza huu mwezi wa kwanza nimeingia kazini. Unataka kunipa tena majukumu nisiyotarajia, maana yake nini?
Kwa unataka kuniambiaje?
Mimi siko tayari bana.
Kwa uko tayari? Naongea na wewe, kwa hiyo hauko tayari?
Ndiyo, siko tayari kulea mimba wala kulea mtoto.
Nataka nijue kitu kutoka kwako. Uko tayari kulea huu ujauzito au uko tayari?
Mimi nishakwambia mimi siko tayari, labda nikupe hela ukatoe.
Sasa sikiliza. Hii hela baki nawe. Nisije nikakuona unaleta pua yako pale nyumbani. Si unanielewa? Wewe nitumbulie mijicho yako tu hapa.
Sasa si uchukue hela.
Bwana baki nayo, wewe mpuuzi nini?
Sasa hapa nakumbuka kitu. Nimekumbuka kila kitu. Hapa napata picha kuhusiana na huyu mtoto.
Yes, hapo ndo nilipokuwa nataka uje. Hapo nilipokuwa nataka uje. Na nilipokutana naye yule binti nikataka kumuuliza kuhusiana na hayo maswala. Alichonijibu kaka. Mimi nimemsimamisha niongee naye kuhusiana na hayo mambo, lakini ananiambia kama umenipenda kama vipi nitongoze. Bro, hayo imebidi niondoke. Ndio maana nikakutafuta.
Umekutana naye wapi?
Hapo nyuma tu nilipotoka. Hata sio mbali.
Na una uhakika kabisa ndo yeye?
Yes, ndio yeye, hata picha yake nayo nilifanikiwa kumpiga picha. Umeona?
Hebu twende, twende. Twende sasa hivi, twende. Una uhakika ni mitaa hii?
Mitaa hii pita hapa mitaa hii.
Muulize huyo dada alikuwa na mtoto.
Dada samani. Samani dada. Hivi ulimuona huyu msichana kupita mitaa hii? Huyu hapa. Hujamuona. Ilikuwa ni mitaa hii.
Lakini una uhakika umeona huko huko?
Na uhakika kabisa nimemuona mitaa hii.
Twende, wewe ndo unapajua. Uliza tu hapo. Nani?
Haya.
Muulize huyo jamaa.
Bwana brother, samani. Hivi ulimuona huyu binti kupita mitaa hii?
Wewe muonyeshe mtoto hapa anajua.
Hivi ulimuona huyu binti? Mitaa hii. Ulimuona kupita?
Sio nyumba siko inakaa pale.
Wapi?
Nyumba kama najua.
Twende tu.
Jamani, habari za sasa hivi? Samahani. Asante.
Unaona shemeji? Unajua maisha hayataki purukushani. Purukushani hazitakiwi kabisa. Mambo ya ngendembwe ngendembwe hakuna. Ukiendekeza hivi vitu kwenye maisha lazima ufeli. Huyu bwana mdogo humu alishafeli tayari. Anakukosaje mwanamke mzuri kama wewe? Nikaona kabisa huyu alishawahi kwenda Mirembe. Na kwa nini alienda Mirembe? Kutokana na mapungufu yake jinsi alivyo. Ni bosi wangu lakini naona kidogo hayuko sawa sawa. Alikukosaje wewe? Kitu gani ambacho alichokukwaza? Mimi siku ya kwanza nakuja hapa, yani kwanza tulela pilau ilivyokanukia ile, japo sikula ulibania bania kidogo shemu. Elewa eh? Sio vizuri vile. Kwa kweli hatari sana. Vile sio vizuri. Lakini sasa twende kwenye pointi kwamba mimi ninakuomba. Sawa shemeji? Yule dogo kipindi cha nyuma alikuwaga tajiri kidogo. Na bado hujafajafa utajiri ule. Sasa na maisha ya wewe na yule kidogo mimi naona yanaendana. Unaona? Mimi nyinyi naona mmefanana fanana kidogo hata kwa umri kidogo. Mnaendana endana. Sasa kwa nini wewe usirudi hapa tukaja kunywa chai vizuri? Maana najua ukikaa mtamboni wewe jikoni, mimi niko chooni kule. Mimi nitapewa sekta ya chooni. Unaona? Kwa sababu zile sekta mimi nazielewa sana.
Sio mbaya. Huku jikoni, mimi niko chooni kule, mara sijui kwenye mashimo ya takataka unasafisha safisha. Mimi kidogo nitakuwa nanenepa mwenzako. Tunafanya fanyaje hili jambo? Rudi hapa tumlee mtoto huyu. Geti hiyo, geti. Geti hiyo. Chap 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 chap.
Sasa hizi
Safi bosi, vipi?
niache.
Madam. Madam. Chap chap wewe. Changamka, changamka, chap chap mtoka.
Naondoka, nitakupigia.
Haya poa.
Sitaki nione. Sawa.
Bali. Hapa sasa kazi yangu ni kuvuna hela. Hapa ni kupiga hela tu. Ni mwendo wa hela.
Aviola. Wewe mtoto, hebu amka. Amka basi. Unaumwa? Eh? Aviola, hebu kaa kwanza. Hebu amka ukae. Amka kwanza. Unaumwa? Eh? Ngoja nikuletee dawa, subiri.
Baba najua hizo dawa za wakubwa.
Wewe ulijuaje hizi dawa? Umezijuaje?
Mama alimuona anakunywa. Baba, unataka kunywa?
Ngoja nikuletee dawa zako za watoto.
Vipi baba, mbona jasho nyororo?
Ya, siko sawa yani. Unajua nimeingia chumbani kwa Aviola. Nimemkuta yuko tiki tiki, hali yake sio nzuri kabisa. Yaani nimemkuta anaumwa hoi. Sasa hapa sijui tufanyaje. Sijui tumnunulie dawa au tumpeleke hospital.
Ah. Wewe. Kile kibwengo nacho kinaumwa. Kile unaniambia kinaumwa kibwengo. Sijawahi kuona kibwengo kiumwe kweli.
Unajua mjumbe, mimi nimekuwa sielewi. Yaani nahisi maisha yangu kama yanaendelea kuharibika kabisa. Kwanza mke wangu ameondoka. Pili nimeachiwa mtoto ambaye sijui hata namlea vipi.
Hivi ngoja nikuulize kitu. Hivi yule unavyomwona pale kweli ni mtoto yule? Yule mtoto. Kwenye watoto yule unamweka kwenye utoto yule.
Sasa mjumbe, unavyomwona yule mtu mzima. Alafu mimi sidhani kama ni muda wa kuongelea mambo hayo. Unajua mimi nimechanganyikiwa na vitu vingi sana. Mazingira mke wangu siyaelewi. Tena nimeachwa na mtoto ambaye sielewi namlea jeleaje.
Okay, sawa, tuache hayo. Haya, nilikuwa nakutania tu ndugu yangu, changamoto za maisha. Ona, ndio uzuri. Hizi ni changamoto za maisha. Mimi nataka kuna mtu ongea naye.
Ni nani na anataka nini?
Wewe nimekuambia kuna mtu nataka ongea naye, tungamana, tuliza akili. Eh bwana. Hii dunia hii. Amenasa. Ameshanasa huyu hapa.
Shemu. Ah, salama vipi hapo? Ah, salama sasa. Ongea naye bwana Kitambi huyu kwanza.
Halo? Mke wangu, kwani unafanya hivi? Kwani unafanya hivi? Simu yangu umeniblock kabisa, vitu vimeshatokea, siku zimeshasogea. Hebu tukae basi chini hatu yamalize haya mambo. Umeniacha na wakati mgumu sana, sio vizuri kabisa hivi unavyonifanyia. Tabia gani? Mambo ya kuweka vizuri ni sisi, sio mtu mwingine. Sisi ndio tunatakiwa tuweke mambo yetu vizuri. Sasa unasubiri mpaka mambo yawe vizuri au vizuri vipi sasa? Eh?
Shemeji. Mipango itakaa vizuri baadaye. Sawa, nitakupigia sawa eh? Eh, ndio uzuri. Mipango ikae sawa baba. Mimi ndio kukalisha mipango sawa. Yaani mimi ndio permanent.
Sasa mimi naongea na simu, kwa nini unanyang'anya simu?
Hmm? Wewe na mimi tuna mipango. Sawa? Yaani wewe unatakiwa mimi unipe pesa churuku. Unaelewa? Wewe mwendo wa pesa, wewe na mimi tumeagana pesa. Pesa itoke na ndipo mimi nifuatilie huu mpango. Mimi ndo kuweza peke yangu.
Wewe una uhakika mimi nikikupa pesa huyo mtu anarudi?
Hata kesho ukitaka narudi hapa.
Unataka shilingi ngapi?
50 au nyingi.
Sawa, basi baada ya dakika 15 nitakutumia.
Hapo ndo tunapopishana na mimi. Tuma muamala. Siku hizi mambo ya chap chap. Kachwe kachwe. Ishaingia meseji. Mambo yaka pembeni bwana. Mambo mengi ya nini?
Lakini unanihakikishia mke wangu anarudi nyumbani?
Tuma mzigo. Tuma mzigo. Mambo ya kurudi hapa mimi ndo najua. Ndio uzuri. Pepe mapepe ya nini bwana? Pesa.
Tayari. 100,000.
Nimeiona. We mwamba. We ni mwamba. Mia hii hapa imekamilika. Anarudi yule.
Sawa. Basi huko unapokwenda naomba basi tuongozane. Mimi niwe nyuma tu, ukafanye mambo yako, muda wa kuondoka niondoke, tuondoke wote.
Sasa hapo ndo naharibu sasa. Kwa maana mimi ni mjumbe, utaniharibia confidence. Alafu wewe unajua usichokijua kwamba wewe unafaa. Sawa? Kunipambania ubunge. Nipambanie, nataka kugombea ubunge. Wewe unipambanie, wewe nyuma yangu. Mimi naamini nitashinda. Unaelewa? Yaani mimi naamini nikiwa na wewe nyuma, mimi kaka nashinda. Mimi nina sera. Sera ziko hivi. Watu bunge, bunge, bunge uzuri, bunge uzuri. Nimepita. Tiki.
Wewe nani nikakwambia uvae koti na joto lote?
Sijui huyu. Vakoti, vakoti.
Haujui kama da kuna jua saizi. Mpeleke akalale basi.
Napumzika hapo huyo.
Kashasinzia.
Wenyewe bwana. Chelewa kulala bia pale saa 1. Twende kalale mama.
Mama. Umenipa.
Siku mbili tu, siku tatu, wiki.
Nimekuwa mnene zaidi. Ndio.
Nimekumisi sana.
Sio tu.
Wewe mbona fujo huko? Eh? Wewe nani hujafunzwa kwenu wewe? Eh? Kipigwa shaba utalaumu.
Nini bwana?
Wewe bwana tulia kwanza wewe.
Utaratibu amekufundisha nani? Ndio uzuri. Uwezi kuingia majumba ya watu ovyo ovyo mama, unapita tu kama unakwenda chooni.
Utaratibu hapa tupo bungeni au?
Ah, ndo majibu hayo eh? Utaratibu hapa tuko bungeni, hii nyumba ya kwako. Unaingia ingia bila utaratibu, hii nyumba ya kwako. Lazima uingie kwa utaratibu hapa. We ni nani kwanza?
Nikuulize wewe nani? Maana sura yako ngeni kwenye macho yangu. Wewe na?
Na we mgeni kwenye nyumba hii, we nani hapa? Utatoka, mimi nitakutimua hapa sasa hivi, utachukua dakika. Unatoka nje. Ndio uzuri ni kuchane. Unatoka nje. We ni nani hapa?
Nimekuja kumfuata mtoto wangu.
Una mtoto hapa wewe? Chalini nimekuona hapa, una mtoto hapa wewe? Hapa una mtoto?
Kwa mimi chizi au?
Wewe ni mwenda wazimu wewe, sio hivi hivi. Hapo una mtoto wewe hapa?
Na mtoto wangu anaitwa Viola.
Eh?
Umenisikia?
Nani?
Na mtoto wangu anaitwa Viola.
Yala bitoba. E Mungu, jalia huyu mama. Kile kibwengo cha kwako. Ais.
Kaka. Kaka. We kaka wewe. Koma. Tena koma. Mtoto wangu usimwite kibwengo, mpumbavu wewe.
Hauna mtoto. Hauna mtoto haki ya Mungu.
Sijajia hayo. Nimemfuata mwanangu. Hanini? Namtaka mwanangu yuko wapi?
Mtoto yuko ndani amepumzika. Sasa hivi kalala, mwache alale apumzike.
Amepumzika eh. Aviola! Avi! Aviola! Eh, wewe nini wewe? Umenisahau wewe? Mtoto wake huko.
Viola basi. Haya basi nyamaza. Basi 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 basi.
Wewe mtoto wewe. Makubwa.
Basi Aviola, haya basi basi nyamaza, sawa? Hauondoki, sawa? Utabaki na mimi, sawa? Mama Viola.
Mtoto wake huko. Katamie mwanangu.
Mwache mtoto abaki tafadhali. Simwona anavolia. Kwa nini unamfanyia hivyo? Usimlazimishe tafadhali. Huyu mtoto hapa ni kwa baba yake. Ana haki na anaweza kuendelea kukaa hapa. Isitoshe huyu mtoto umri wake ni sahihi kabisa kwenda shule. Ni muda wake sahihi wa yeye kwenda shule. Nadhani akibaki hapa babake atampeleka shule, si wewe ambavyo umeshindwa kumpeleka shule muda wote. Mwache abaki na sisi. Madamu anakaa vizuri, ana furaha. Huna haja ya kumfosi. Mtoto hataki kwenda. Kwa nini umlazimishe? Nakuomba mwache.
Sawa, nimekuelewa. Na hapa namwacha mwanangu kwa sababu yako wewe, lakini sio kwa sababu ya huyu. Anajua kwa watu mimba, wasiojua kulea watoto. Usinitolee mimacho kwa umetoa gumi la mgongo mimi hapa. Mama, unataka kubaki mwanangu? Na kuacha mwanangu eh? Ishi vizuri. Unaona kweli mwanangu kidogo mashallah vishavu vimemtoka toka eh? Sura kidogo ina nuru.